Hayataka qabla mautika, uhai wako kabla ya umauti wako. Al-insanu umurun wulida faasha famata, binadamu ni umri, amezaliwa akaishi akafa. La tatalaab bihayatika fa innaha la tuawadhu, usichezee maisha yako, maisha hayana mbadala. Tumefundishwa kutumia vifaa kama hivi na mfano wake ni moja katika kinga na katika sababu. Ulimna an nastamila mithla hadhihi alqina' au alaqni' wa hadha alqina'u ahadu asbabi tajannubi alisaba. Hii ni sababu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ameamrisha watu wafuate sababu, wamtegemee yeye, wafuate sababu. Yule sahaba alipotaka kumwacha ngamia wake bila kumfunga kamba kwa hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu atamlinda ngamia yule. Tabaan, Mwenyezi Mungu hashindwi kuhifadhi ngamia, hali ya kuwa anaweza kuhifadhi mbingu na ardhi na vilivyomo. Dhalika sahabiyu alladhi arada yatruka naqatahu min ghairi rabtiha bi shay ala anna Allah ta'ala sayahfadhuha lahu, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam i'qilha wa tawakkal. Akamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mfunge kwanza huyo ngamia, kisha utawakkal kwa Allah amuhifadhi. Kwamba kamba ni sababu, lakini msababishaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo na hii ni sababu, lakini mwenye kukinga ni Mwenyezi Mungu. Usiache sababu kwa kusema kwamba una imani kubwa zaidi. Hakuna mwenye imani kubwa kuliko ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake. Nikamwambia kwamba funga mnyama wako kamba kwanza, kisha tawakkal, Allah atamuhifadhi na kamba yake umeshamfunga. Na pia Allah atakuhifadhi, umechukua tahadhari. Chukua tahadhari, corona virus qatil, corona ni kirusi anayeua. Wallahu ta'ala alam. Ya Rabbi, tuhifadhi katika nchi zetu, tuhifadhi katika ulimwengu, ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi.